Okay, asante, karibuni. Tuna dakika chache za kuzungumza mambo haya. Tunazungumza mchungaji anayependeza moyo wa Mungu. Utumishi sio utumishi tu, lakini utumishi ambao mtu ametumwa na Mungu. Swali la kwanza kabisa kujiuliza katika maisha yako wewe ambaye unataka kwenda kusimama kama mtumishi, kufanya chochote kama mtumishi kwenye ufalme wa Mungu. Swali la kwanza ni Mungu amekutuma ama ni ushawishi wa watu wamekushawishi kwamba wewe unaonekana unafaa kuwa mtumishi, ama ni maslahi yako yamekufanya wewe kuingia kwenye utumishi? Naomba niseme, kazi hii ya Mwokozi imevamiwa na matapeli wengi, na wapo wanafanya kila kitu kwa kuangalia maslahi yao. Hawana muda na kondoo, hawana muda na watu, wana muda na kuangalia maslahi yao peke yao. Yeremia 3 mstari wa 15. Yeremia 3 mstari wa 15. Yeremia 3 mstari wa 15 anasema namna hii: nami nitawapa ninyi wachungaji wa upendezao moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa na ufahamu. Nami nitawapa ninyi wachungaji wa upendezao moyo wangu, watakaowalisha kwa maarifa na ufahamu ama na fahamu. Amen. Mungu alichokusudia kwa wana wa Israeli ni kuhakikisha kwamba anapeleka mtu atakayewatia ufahamu kwamba muda umefika wa ninyi kutoka utumwani. Na walipopelekewa habari wakaanza kubadilika kwenye kufikiri kwao. Na walipobadilika kwenye kufikiri kwao wakaanza kuzungumza kwamba saa ya kutoka imefika, hatuhitaji kukaa hapa tena. Ufahamu unahitajika mno kwa kila mtumishi anaposimama. Hakikisha kwamba kinywa chako kinazungumza maarifa ya Mungu. Paulo anasema wanajuhudi sana ila si katika maarifa. Praise the Lord. Wanajuhudi sana ila si katika maarifa. Kwa maarifa, pasipo maarifa utatumia muda wako mwingi sana na mwisho wa siku utakuta hamna matokeo. Na hapa ndipo tunapofika mahali tunaona kama Mungu hakuna, Mungu hayupo. Lakini maarifa ni muhimu zaidi kwa mtu yeyote, kwa Mkristo yeyote, mtu yeyote anayetokeza mbele yako wewe kama mtumishi, lazima uhakikishe kwamba unaachilia maarifa ya kushughulika na maisha ya huyo mtu. Moja, kwenye afya yake. Mbili, kwenye uchumi wake. Tatu, kwenye imani yake. Nne, kwenye mahusiano yake. Haya ni maeneo manne ambayo ni muhimu sana kwa kila mtu ambaye ni mtumishi. Nimemsikia mwalimu anazungumza hapa, Huruma Gadi anazungumza hapa, na amezungumza sana akisema ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu, ufalme wa Mungu. Hakuna mtu anaweza kukaa ndani ya ufalme wa Mungu maisha yake akawa maskini hata siku moja. Kwa lugha nyingine ni kwamba Mungu anasema hajui kama kuna maskini katika ufalme wake. Hajui. Kwa leo ikiwa unaona maisha yako hayakai vizuri, lakini unaona kwamba kila kitu unachokifanya hakiendi sawa sawa, kwa anza kujiuliza kwamba wapi nachemsha. Anasema nami nitawapa ninyi wachungaji wa upendezao moyo wangu, watakaowalisha ninyi kwa maarifa na ufahamu. Praise the Lord. Kufundisha kwako kumesaidia vipi maisha ya huyo mtu kubadilika? Je, kumeweza kuleta garantini alikuwa na magonjwa na sasa amepona na kwamba sasa ana garantini ya kutokuumwa tena?
Ama bado wanaendelea kuja? Kama wewe ni mtumishi na umetumwa na Mungu, alafu unahudumia mtu yule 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 juzi, jana, leo, kesho, kesho kutwa, una tatizo kubwa. Na tatizo naomba niseme halipo kwa mtu mwingine, lipo kwako mwenyewe. Ngoja tujaribu kidogo. Ngoja tujaribu kidogo, si ndio? Piga picha. Angekuwa ni Mwokozi amesimama, alafu amekuja leo yuko vile vile, akaondoka kesho yuko vile vile, inakuwaje? Ingekaa vizuri? Ingekaa vibaya, siwe? Okay, tujiulize, je, kwa Mwokozi tumeona hicho kitu? Okay, kwa kuna vitu viwili vya kufanyia kazi haraka sasa. Vitu viwili vya kufanyia kazi haraka sasa. Ama huyu mtu anazuia, ama huyu mtu ambaye anakuja kuhudumiwa anazuia kile kitu ambacho unatakiwa ukiachilie kiingie ndani yake ili kwamba asiendelee kurudiwa rudiwa tena. Sasa kama nikirudia kwako wewe mara 3, mara 4, mara 5, mara 6, mara 7, wako maelfu elfu wako kule. Hao maelfu nitawafikia saa ngapi wakati nakurudia wewe kila saa? Ndio maana unasikia kwangu nasema tena, swala la kupona si kesho wala sio baadaye wala sio Mungu akipenda. Alishapenda miaka 2000 iliyopita akamtoa Yesu pale msalabani kwa ajili yetu, na kwa sababu hiyo swala la kupona ni sasa hivi na sio kesho. Ukiingia YouTube utaona watu wanakuja ni kichaa right off, nina dakika moja tu. Dakika moja tu. Ameparalyze na dakika moja tu. Ana CANCER na dakika moja tu. Sina mambo mengi. Amekuja hana damu, ni empty. Ni dakika moja tunaongeza hiyo damu inajaa. Ana hiyo sickle cell sijui kitu gani, dakika moja mapafu sijui ametoboka na ziba ndani ya dakika moja tu. Praise the Lord. Iko nguvu ya uumbaji ambayo imekaa ndani yangu hapa. Hiyo nguvu inafanya kazi masaa yote. Na hichi ndicho kila mtu ambaye Mwokozi amemtuma aende kwenye kazi, maana yake alimpa kila kitu cha kumwezesha kwenye kazi hiyo. Amen. Kwa nami nitawapa wachungaji wa upendezao moyo wangu, watakaowalisha ninyi kwa maarifa na ufahamu. Moja, lazima uhakikishe kwamba unapeleka maarifa. Na kama huyu mtu amepokea maarifa alafu bado anaendelea kubakia vile vile, sasa anza kujichunguza wewe kama mtumishi. Kumbuka nimesema mambo mawili, si ndio? Anza kujikagua wewe mwenyewe. Inawezekana mtizamo wako kwa huyo mtu haujakaa sawa sawa. Amen. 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 Tangu tumeanza pale West Kilimanjaro ni miaka, huu ni mwaka wa 7, siwe? Najua nimehudumia watu zaidi ya 19,000. 19,000 ndani ya nchi hii na nje ya nchi hii ya Tanzania. Sio kwa simu, ambao wamekuja pale kanisani. Kutoka Ulaya wamefika, lakini pia kutoka Afrika Mashariki wamefika, na Zambia, Malawi kule wamekuja. Praise the Lord. Praise the Lord. Hawawezi kuja kama hakuna uhakikisho wa kutosha. Tuko sawa? Kwa lazima kama mchungaji uanze kufikiria mara jambo upande wako kwamba je, uliachilia kitu sahihi ama uliachilia ndani yako kulikuwa kumekakaje? Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 2. Mchungaji ni zawadi kutoka kwa Mungu. Mchungaji ni zawadi kutoka kwa Mungu. Muhakikishe kwamba mnaandika vizuri, kwa sababu mna makundi maelfu elfu ya watumishi ambao watainuka kwenu na ninyi mnatakiwa kwenda kuwasaidia. Mnanisikia kitu naongea? Mchungaji ni zawadi kutoka kwa Mungu. Hakuna mahali zawadi mtu aliwahi kupewa zawadi ikamsumbua kwenye akili ama ikamkasirisha. Zawadi huwa kinakuwa ni kitu cha kufurahia. Tuko pamoja? Kwa hakikisha na ujue kwamba wewe ni zawadi, wewe ni tunu Mungu amekutoa kwa ajili ya hao watu wake.
Alipoangalia kwenye tathmini yake alikosa mtu mwingine, akasema wewe nataka uende ukawe zawadi kwa wale watu. Hakikisha kama mtumishi umeyatoa maisha yako 100% kuweza kuwa maisha yako kuwa zawadi kwenye maisha kwa ajili ya watu. Petro anazungumza na wazee, nafikiri Petro wa kwanza sura ya 5 ule mstari wa kuanzia wa kwanza mpaka nafikiri mstari wa 4. Anazungumza, anasema haleluya, haleluya, watoto wa Mungu mpo? Okay, Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 4. Anasema, na wasihi wazee walio kwenu, mimi niliye mzee mwenzi wao na shahidi wa mateso ya Kristo na mshirika wa utukufu utakaofunuliwa. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 4 anasema, na mshirika wa utukufu utakaofunuliwa baadaye. Lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari, kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo, wala si kwa kujifanya mabwana juu ya watu hawa au juu ya mitaa au juu ya eneo lako yao, bali kwa kujifanya vielelezo kwa lile kundi. Na mchungaji mkuu atakapodhihirishwa, mtaipokea taji ya utukufu ile isiyonyauka. Amen. Amen. Sasa anazungumza mstari wa 5, anasema ninyi vijana heshimuni na kadhalika na kadhalika. Tuko sawa sawa? Kwa anachotaka kusema, anataka kuzungumza, anasema hivi, ilo kundi sio la kwenu, ilo kundi ni la Mungu, linahitaji kusimamiwa. Amen. Kama mtu au mama angekuwa amepata baraka ya mtoto, tuko sawa, ni kitu gani angekifanya kwa huyo mtoto? Muda wake wote anapofikiri, anapofanya chochote, huwa anafanya kwa ajili ya mtoto. Akili yake yote inawaza mtoto. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe tena. Sasa na chochote baba anachokifanya kwa ajili ya familia hiyo, anafanya kwa sababu anajua mke wangu, watoto wangu. Sasa Mungu anasema ilo kundi ameliweka kwako ili kwamba wewe uweze kulisimamia na kuliongoza. Kuna tofauti ya uongozi na utawala. Mnanisikia? Kuna tofauti ya uongozi na utawala. Kwa nchi kama ya kwetu ya Tanzania hii tunachagua viongozi kwa kutumia demokrasia, sio? Tunapiga kura, si ndio? Kuna nchi za utawala wa kifalme, wao huwa anapanda tu mtu kulingana na ukoo ule ulivyo. Tuko sawa? Sasa wale huwa wanaga kauli mbili, wale ni kauli moja tu, mambo yanakwenda. Kauli moja tu, mambo yanakwenda. Sasa ile tunaita nini? Ule ni utawala ule. Maana yake ni mamlaka zinafanya kazi. Kiongozi yeyote lazima aonyeshe njia. Andika, kiongozi yeyote lazima aonyeshe njia. Hapaswi kukaa nyuma, anakaa mbele. Yako mambo kwa washirika yatakuwa magumu, lakini kiongozi anatakiwa kuonyesha njia kwamba anatakiwa apite wapi. Kwenye familia yoyote, kama baba au mama haonyeshi njia, hiyo familia itaishi katika hali ya mateso. Sasa nawaambia haya na myashike kweli kweli, kwa sababu nami nilipata watu ambao waliniguide vizuri, na leo naweza kusimama na kuonyesha kazi kubwa mno kuliko maelezo. Praise the Lord. Ndani ya miaka 7 nina Washirika zaidi ya 2,000 kasoro sasa, lakini ndani ya mwaka mmoja na miezi mitatu nina gari tatu. Ndani ya mwaka mmoja na miezi mitatu nina gari tatu. Na haisi mbili za kanisa sasa hivi ziko barabarani zinafanya kazi. Jumapili kama kesho kutwa zenyewe zinaingia kazini kubeba washirika. Jumatatu ziko kazini. Mimi mwenyewe nina gari yangu ya kutembelea. Nina vyombo viko kanisani. Na hivi hapa kesho kutwa naongeza vyombo vya milioni 29. Kwa sababu kuna hatua nataka kwenda nyingine. Vile vyombo nilivyo navyo havifai kutoka pale nje. Kutoka navyo pale nje sauti itakuwa nani? Kwa hiyo nataka nilete mzigo wa kutosha. Nikitokeza nje namna hiyo nasema yes. Kifaru ametoka nje, si ndio? Praise the Lord, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Lakini usisahau, natoa fedha kusaidia watumishi wangu nilionao kwa mambo yao ya nyumbani kwao, lakini pia nahakikisha na kuvaa kwao wanavaa vizuri. Ukiona nguo ambayo mimi navaa na wao pia wanavaa. Wakati mwingine hata mimi sina, lakini wao wanavaa. Lakini pia nahakikisha hawasafiri kwenda mahali pengine popote. Natoa fedha, nahakikisha kwamba wanakwenda na wana nauli na nini na mahitaji ya familia. Sikuwa hivyo. Sikuwa hivyo. Sikuwa hivyo. Nilikuwa sikuwaga na kitu cha namna hiyo. Si mnafahamu wenyewe. Lakini leo Mungu amebadilisha. Na alipobadilisha, kitu cha kwanza kwangu ni kuthamini wale ambao wamekuwa wako chini yangu. Sio wachungaji peke yake nasaidia, mpaka washirika, mpaka watu binafsi. Okay, nini kilichotokea? Nikafika pale nilipofika. Wakati mimi nikiwa na pikipiki, nilikuwa naendesha pikipiki yangu, nampakia mke wangu, napakia watoto wangu pale. Mke wangu na watoto wangu watatu, wote tuko kwenye pikipiki. Kwa hiyo pikipiki imesheheni kweli kweli, unafikiri kama ni bajaji. Pikipiki yenyewe ikipita hapo njiani, unasema hivi, hii ni pikipiki, ni mfupa umepita au ni kitu gani kinapita hapa hiki? Kwa watu walikuwa na dharau, wanaona kama huyu jamaa amechanganyikiwa na nani. Lakini wakati huo huo shilingi 1,000 ilikuwa inapita mkononi mwangu, nilikuwa naifanya kutumia kuwasaidia watu. Kwa naenda kanisani hivi niko na pikipiki yangu, alafu kuna mshirika yuko pale, kuna mtu yuko pale, labda anasema jamani, mimi nataka niende huko kanisani, niende nikahudumiwe. Nilichokuwa nakifanya, nilikuwa nakodisha bajaji. Kwa nakodisha bajaji mbili ama moja na pikipiki kadhaa, watu wanabebwa wanapelekwa kanisani na wanarudishwa nyumbani. Na nalipia mimi. Fedha ambayo ilikuwa inayopita kwenye mkono wangu nilikuwa najaribu kuitoa kuhakikisha kwamba najenga ufalme wa Mungu. Ndani ya ufalme wa Mungu kila kitu kinawezekana, na hakikuja kwa binafsi yangu, kimekuja kwa ajili ya watu wote. Praise the Lord. Praise the Lord. Kumbuka nimesema huwezi kumhudumia mtu kama humpendi. Huwezi kumsaidia mtu kama humthamini. Praise the Lord. Kwa anasema mimi ndiye mzee mwenzenu, lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni zawadi kutoka kwa Mungu. Waefeso 4 mstari wa 7 mpaka 11, chap chap. Waefeso 4 mstari wa 17 mpaka mstari wa 11. Kuna mtu amefika huko atusaidie kusoma?
Waefeso 4 mstari wa 7
Mpaka wa 11, twende.
Biblia inasema, lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo.
Ndio? Lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadri ya kipimo cha kipawa chake Kristo.
Hivyo husema, alipopaa juu aliteka mateka,
Hivyo husema alipopaa juu aliteka mateka,
akawapa wanadamu vipawa.
akawapa wanadamu vipawa.
Basi neno hilo alipaa, maana yake nini kama sio kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini za nchi?
Kama anasema alipaa, maana yake nini kama sio kwamba alikwenda chini? Ukiona meli ni kubwa huku juu, ujue na chini ni ndefu. Mnanisikia kitu naongea? Na chini ni ndefu, sio kafikiri kwamba imeelea hapo juu ya maji. Chini ina kifua kirefu chini. Na kadri ya meli inavyokuwa kubwa ndivyo inapita kwenye maji mengi. Ukiipitisha kwenye maji machache haiwezi kwenda. Twende.
Naye aliyeshuka ndiye yeye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote. Naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu.
Ili avijaze vitu vyote. Mwambie mwenzako, mimi nimejazwa vitu vyote. Sina upungufu wowote katika maisha yangu. Mimi nimekamilika. Praise the Lord. Praise the Lord. Anasema ili avijaze vitu vyote. Sasa ndipo alipojaza kila mtu alipojazwa kila kitu, sasa ndio kila mtu akaanza kutolewa. Huyu mchungaji, huyu mtume, huyu nabii, huyu nini, huyu nini, huyu nini, huyu mwinjilisti, huyu ana neno la maarifa na huyu matendo ya miujiza, naye akatolewa. Kwa nini? Hakutolewa kwamba hana kitu cha kwenda kufanya. Alitolewa kwamba yuko kamiligado, ametimilika kwenye kila kitu. Amen. Amen. Sasa kama mtumishi unahudumu kupitia zawadi uliopewa na Mungu. Kama mtumishi unahudumu kupitia zawadi uliopewa na Mungu. Namba 3. Majukumu muhimu ya mchungaji. Majukumu muhimu ya mchungaji ni kama yafuatayo. Kulea. Kulea. Tunaelewana jamani? Tunaelewana jamani? Naposema kulea, kwenye mfumo wa kawaida kabisa wa kimaisha, kuna watu wana familia na wamezitelekeza. Hawazithamini familia zao. Hawajui mahitaji yao. Biblia inasema asiyetunza wa kwao ni mzuri, tena anaamini, anapendeza mbele ya Mungu. Naam?
Hapana, ni mbaya, ni mbaya kuliko asiyeamini.
Naam? Kwani mimi nimesemaje?
Ni mzuri tena anapendeza mbele za Mungu.
Aha, kwa asiyetunza wa kwao ni mbaya kuliko asiyeamini. Kwa jukumu la kwanza kama mchungaji ni kulea. Ni kulea na kufundisha watu au kulisha watu. Jukumu la kwanza kulea na kufundisha watu au kulisha watu neno la Mungu. Kulisha watu maarifa. Sema maarifa. Sema maarifa. Injili ya Yohana sura ile ya 21 mstari wa 15 mpaka mstari wa 17, twende mara moja. Injili ya Yohana sura ya 21 mstari wa 15 mpaka mstari wa 17. Haleluya. Haleluya. Watumishi mpo? Watumishi mpo? Anasema Injili ya Yohana sura ile Ya 21 mstari ule wa 15 mpaka mstari wa 17. Basi walipokuwa wakila, Yesu akamwambia Simoni Petro, je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa? Akamwambia, naam Bwana, wewe wajua ya kuwa nakupenda. Akamwambia, lisha kondoo zangu. Mstari wa 16, akamwambia tena mara ya pili, Simoni wa Yohana, wanipenda? Akamwambia, ndivyo Bwana, wewe wajua ya kuwa nakupenda. Akamwambia, chunga kondoo zangu. Kumbuka amezungumza kulisha, alafu akasema kuchunga. Aha. Akamwambia mara ya tatu, mstari wa 17, Simoni wa Yohana, wanipenda? Petro akahuzunika kwa vile alivyoambiwa mara ya tatu, wanipenda. Akamwambia, Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda. Yesu akamwambia, lisha kondoo zangu. Praise the Lord. Praise the Lord. Utumishi sio mahali pa kutafutia sifa. Utumishi sio mahali pa kujionyeshea kwamba wewe ni professional kiwango gani. Ni mahali ambapo unatakiwa kwenda kufanya sawasawa na bosi wako anavyotaka. Ndio maana uliitwa mtumishi. Haukuitwa bosi, uliitwa mtumishi. Sasa wengi wetu hapa maisha yetu yamekaa vibaya mno, kwa sababu kile tulichokitaka kwenda kukipeleka kwa watu, tutaka tuende wakatuone kwamba sisi ndio wenyewe, sisi ndio tu matop top kutoka kwenye ufalme wa Mungu kule. Si kweli, yuko top huko, yuko top ambaye ni Mungu mwenyewe. Mimi hapa ni mtumishi, napaswa kutoa maelekezo. Ndio maana kwenye Mathayo 24 nafikiri kuanzia mstari wa 45 na 6 na 7 na 8 anazungumza, anasema ni nani ambaye bwana wake atakapokuja atakuta akiwa anafanya hivyo, anawapa watu chakula kwa wakati. Sema kwa wakati. Sema kwa wakati. Watumishi ninyi mnakaa nyumbani, hamjui hata nyumba ya Mkristo wako ikoje. Hujui hata mlango wake ukoje, hujui hata nyumba yake ikoje. Sikiliza, unasikia naongea hapa na washirika zaidi ya 2000 kasoro sasa, lakini nimejitahidi kwa kadri ya uwezo wangu, na hata sasa nawasha gari yangu naondoka na kwenda, naenda nawaambia watumishi, nataka nimekuja tu huku nazunguka. Wakuu wa seli na vitengo vingine wananiuliza, mchungaji ni kitu gani, askofu ni kitu gani? Ambia jamani, msiogope, nimekuja tu kutembea, natembea tu. Nini, kuna jambo gani? Naambia nataka nisalimie watoto wa Mungu. Kwa naenda naingia ndani ya nyumba ya mtu, naambia ndugu mpendwa, hongera, habari ya kwako, unaendeleaje? Hongera. Wow, nimeona umefanya kitu hapa. Wow, nimeona na kitu kinaleta nani umeme huku kabisa. Si hongera sana. Wacha nimshukuru Mungu pamoja nawe. Nimemaliza, naondoka zangu na kwenda. Naondoka zangu na kwenda. Sasa kwa nini nafanya hivyo? Nataka kuonyesha kwamba namthamini huyu mtu. Na Mungu amesema, sio? Anasema miguu yenu imejaa nini? Imebeba nini? Kwa hiyo ikikanyaga kwenye nyumba ya mtu nini kinatokea? Baraka inaanza kufanya kazi, sio? Kwa hiyo ukikanyaga kama mtumishi mpaka mavumbi yaliyoko kwenye ile ardhi pale inaanza kusema hapana, baraka amekuja humu, baraka anaamka. Kila kitu kinaanza kuamka sasa, kinaanza kwenda. Baadaye unashangaa wanaanza kupigia simu, mtumishi, ile tu ulivyofika hapa kuna kitu kwa kinasumbua kiliisha pale pale. Vile tu ulivyoomba hapa kile kitu kilikuwa kinasumbua kiliondoka. Nilikuwa na fedha nadaiwa, nilikuwa sijui nadai, nilikuwa sijui kuna kitu nimekwama, kimeisha. Sasa hivi niko huru. Praise the Lord. Ninyi sio mabosi wa kukaa nyumbani, kukaa ofisini. Mimi nakaa ofisini siku moja tu, siku ya Alhamisi, na kuniona ofisini ni appointment. Ni appointment. Kama una appointment huwezi kuniona. Nina muda wa kufundisha. Kila siku nasimama kufundisha. Kila siku Na usifikiri nasimama hapo hapo kwenye ibada. Hapana, natembea kilomita za kutosha. Kutoka kata moja kwenda kata nyingine, kilomita za kutosha. Hao watumishi mnaona hapo, wachungaji niliokuja nao hapo, kila mtu anasimamia kata yake. Na mimi nina kata yangu nasimamia kule. Sio kijiji, kata. Hao watumishi wamekuja wamekuta nasimamia kata zaidi ya 13 mwenyewe. Kata zaidi ya 13 mwenyewe, na ninazunguka kufundisha kila siku. Na nina muda wangu wa kwenda kukaa ofisini. Na bado nina muda wa kwenda kuomba. Bado nina muda wa kutulia bado nina mambo ya kupanga kwenye familia yangu. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Huku hamkuja kutumikiwa, huku mmekuja kutumika. Tuko pamoja watu wa Yesu. Tuko pamoja watu wa Yesu. Amesema kila kitu mnachokitaka ameshawawekea tayari. Ninyi sasa hivi mnakimbia kutafuta mkate. Mmesikia naongea juzi hapa nikasema mimi siongei, sitafute heshima, heshima ninayo. Heshima ninayo. Viongozi wote wa serikali, hakuna kikao kinachokaa mimi nisiwepo. Hakuna mradi wa serikali unaanza mimi nisiitwe. Lazima niitwe kwanza, niende nikaseme kitu pale. Lakini pia na kupitisha hiyo lazima niitwe. Kwa nini? Mmoja wamepima katika kile ambacho nafundisha, naeleza kwenye nchi kina manufaa gani, kwenye familia, kwenye jamii kimeleta manufaa kiasi gani. Kwa hiyo wakagundua kwamba kuna mtu muhimu sana hapa ambaye huyu anatakiwa na kwenye vikao vyetu vya serikali aje akakae hapa. Shika mwenzako mkono, mwambie utumishi wako ulete ushawishi katika jamii na taifa pia. Utumishi wako ulete ushawishi kwa jamii na taifa, Mungu mwenyewe. Praise the Lord. Praise the Lord. Ama mnafikiri kwamba Mungu anapozungumza anasema huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, sikieni yeye? Maana yake nini? Kuna viwango jamaa amepita, sasa anazungumzwa katika viwango alivyo navyo. Unasema Masaki namna gani? Kama simu yako imejaa vocha ya kutosha, mpigie Musa atakwambia. Wakati dada yake ameleta shida na kaka yake Haruni naye ameleta shida, wamekaa wamemzungumza zungumza vibaya, lakini Mungu anasemaje? Anakuja anasema, jamani, kwa wengine nitazungumza nao kwa ndoto na maono na nini kingine, lakini kwa huyu Musa huyu tutazungumza uso kwa uso. Praise the Lord. Wengine watasikia sauti tu, ila wewe utaona. Pigie simu nani Paulo atakwambia. Anakwenda Dameski, lakini pia anaanguka chini, sauti, mwanga unamwangusha chini. Wenzake wanashangaa shangaa tu, lakini jamaa anasikia sauti. Anasema, wewe ni nani? Anasema, mimi ni Yesu wa Nazareti. Wewe unaniudhi, kile unachokifanya, utumishi wako unaofanya hauendani na kile ninachotaka mimi. Sasa kuna ushauri nataka nitoe hapa. Sasa utanyanyuka, alafu utakwenda kufanya kile ninachokitaka mimi. Hutafanya kama unavyotaka wewe. Sasa utakwenda kufanya kile ninachotaka mimi. Na kuhakikishia, ukienda kufanya kile ambacho Mungu anataka ufanye. Napenda niseme kila kona sawa sawa na neno la Bwana kwamba ataamuru Seba na Kusi na zitoe kwa ajili yako na hakuna atakayeweza kuzuia. Ndivyo itakavyokuwa. Ndivyo itakavyokuwa. Humu hamna maskini humu. Hakuna mshirika maskini hata mmoja duniani. Baadhi yenu mmekuja mmeona. Niko na Wamasai pale, niko na Waswahili. Naomba niwaambie ukweli.
Kona zote, kona zote, hakuna mtu ambaye anaweza kunyamaza. Hakuna mtu ambaye anaweza kunyamaza. Kila mtu aliposikia kwamba tunazungumza maarifa, maisha yake yamebadilika, na kwa sababu hiyo hawana namna nyingine ya kwenda kufanya. Wanakuja wanakaa chini, wanajifunza neno la Bwana. Na umesikia mwalimu anasema hapa, ukifika nenda kawafungue watu, watoe kwenye mateso walionayo. Hawawezi kusikiliza wakati wana mateso bado, hawawezi kusikiliza wakati wana mikopo imejaa kibao kule, wanatakiwa kufanya marejesho kule, hawawezi kusikiliza. Nenda kapeleke neno ambalo litasababisha kusema kwamba sasa ninaamuru blessing, baraka ifanye kazi mara mbili, mara tatu, mara nne kwenye maisha yako, ili uweze kupata fedha za kutosha na umalize hiyo kitu, utoke kwenye hiyo laana, alafu uwe huru kuanzia sasa hivi. Sasa hata akiona hiyo kitu imetimilika, atakuja atakaa chini yako. Ila hakuona hicho kimetimilika, atakuacha, ataondoka, atakwenda. Amekuja anataka uzima, hakuona hicho kimetimilika, ataondoka, atakwenda. Hakupanga foleni na wewe sawa sawa na wale wengine, kwamba na huyu ni sawa na wale wengine. Hapa sikupeleka chumvi wala sikupeleka nani furuto hapa na nani hii, lakini hapa na yeye tu na yeye ni bure tu, kwa sababu kule kwingine nilipeleka chumvi nikapeleka na furuto na nini, lakini bado hawakuweza kufanya chochote. Jamani, tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa anasema lisha kondoo zangu, lakini pia chunga kondoo zangu. Fanya uwezavyo, hakikisha kwamba hapotei hata mmoja ambaye Mungu alimleta mbele yako. Isije ikatokea kwamba kinywa chako kimezungumza neno likaanza kutawanya kundi. Kumbuka, hamkuitwa kwenda kutawanya, mmeitwa kwenda kukusanya. Mnanisikia kitu naongea? Okay, leo unanisikia naongea vision, nasema naongea haya, naongea kwamba washirika wako hao. Sikiliza. Natarajia kujenga kanisa ambao sasa wanafanya kazi ya michoro na nini. Natarajia kujenga kanisa la watu 7,000 mpaka 10,000. Lakini sio maono nilionayo bado. Juzi mtu mmoja amenisikia nikiongea hapa, nasema jamani, hao 7,000 10,000 baada ya miaka kama 5 hivi nitakuwa nimeondoka hapo. Jengo litabakia tu hapo. Itakuwa ni mahali pa kwenda kufanyia mafundisho nini ya watumishi. Nawaambia kweli, ninachokiwaza kwenye maisha yangu ni kufika mahali kuleta ushawishi, serikali itoe eneo la kutosha, niende nikajenge jengo moja litakalokuwa linaingia watu milioni 3 wanaketi kwa wakati mmoja. Watu milioni 3. Hiyo ndio picha iliyokaa kwenye macho yangu na iangalie usiku na mchana. Haijafika hiyo, sihitaji sifa, sihitaji chochote, sihitaji kuambiwa chochote. Ukisema kifaru nakwambia bado kuna mahali naelekea sijafika. Lakini kwa wakati huo ukifika naweza kusema sasa naam, kifaru amekuwekwa hapo. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 mpaka mstari wa 17. Chap chap. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 mpaka mstari wa 17. Hakikisha kwamba unaonya na unafundisha. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 16 mpaka mstari wa 17. Paulo anasema fundisha, onya. Neno la Mungu linafaa kufundisha, kuonya na kuadabisha. Wale watu ambao watumishi ambao hawaendi katika utaratibu, msinyamaze wakati eti kwamba eti mtu anakwenda tu afu unanyamaza tu hivyo. Ndio maana umeona kwamba wakati ule wimbo ulipoimbwa nikasemaje? Sema jamani, jamani tuko sawa? Nikinyamaza nini ninachojenga hapa? Nafanya uharibifu kufanyaje? Kuendelea na uelewa mbovu na utakuwa unaendelea, si ndio? Lazima tuhakikishe kwamba tunajenga.
Ufahamu ulio kamili. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa muandike hiyo. Namba 4, mchungaji lazima ahakikishe kwamba anastawisha kundi. Kufundisha kwako lazima kustawishe hilo kundi ulilonalo. Kama kundi halistawi, anza kujikagua haraka. Anza kujikagua haraka. Wewe sio blessing, wewe sio blessing, inawezekana. Wewe sio baraka. Anza kujikagua mapema sana. Sasa nazungumza haya kwa sababu watu wengi wanafikiri kwamba tunapoingia kwenye utumishi basi tunaenda kwenda kutumikiwa tu kule. Kule ni kila kitu ni nani. Umebeba dhamana ya maisha ya watu. Huyo mama akafika mahali chakula kikakosekana kwenye familia yake, maisha yake akawa mabovu. Mungu hajui mtu mwingine, anachojua aliyekuwa amebeba dhamana ya maisha yake ni wewe, na atakudai wewe. Kwa hiyo usije ukaenda mbele yao eti unakwenda kwamba mimi hata kama msipofanyia kazi neno, mimi. Nimewahi kusikia walimu fulani wanafundisha wanasema, wanawaambia wanafunzi kwamba wanafunzi someni, kama msomi mimi napokea mshahara. Wanafikiri wanaongea kitu cha maana kabisa, afu ameajiriwa na serikali. Huo ni ujinga. Kwa sababu huyo mtoto inawezekana ni wa shangazi yako au wa mjomba wako. Kesho na kesho kutwa nguvu zako zitapungua wewe. Na nguvu zako zikipungua, huyo mtoto atakuwa yuko kwenye nafasi nzuri. Unafikiri na yeye akwambie vile vile kama unavyofanya wewe? Au aje na neno la heshima aseme, mwalimu wangu nashukuru ulinisaidia. Praise the Lord. Ngoja niseme kitu kidogo. Kwenye kampeni niliona rais wetu aliyepita ambaye sasa hayupo duniani, wakati alipokuwa anafanya kampeni akafika mkoa fulani akawa anazungumza, akasema jamani, mimi nimesoma hapa, alafu akamtaja na yule mwalimu aliyekuwa anamsomesha. Hivyo unafikiri yule mwalimu, mimi nilikuwa nimekaa sebuleni kwangu naangalia kwenye TV. Tuko sawa? Nikataka nimuone huyo mwalimu kwa sababu kama rais yuko na umri huu, alafu mwalimu aliyemfundisha bado yupo mpaka sasa hivi, atakuwa kwenye hali gani huyo mwalimu? Sasa anyway, nikawa nimetengeneza kapicha kangu huko kichwani kwangu, ako nika kwangu sio kakwako, sawa? Kwamba labda atakuja na mkongojo anatembea namna hii. Jamaa amekuja yuko super, amenyooka, yuko safi. Ameitwa na mwanafunzi wake ambaye yuko kwenye level. Amen. Hivi unafikiri pamoja na kwamba rais alikuwa yuko kwenye kampeni, si ndio? Unafikiri kwamba atakuwa alimwacha hivi hivi kweli mwalimu kweli? Eti muulize mwenzako, unafikiri kwamba atakuwa alibakia hivi hivi kweli? Kwamba mwalimu alirudi nyumbani hivi, leo nimekutana na rais, alafu mke anamuuliza alikuachia nini? Ambia kwa kitu cha kuniacha. Hapana, itakuwa aliachwa vizuri. Ile hatuwezi kuona, ile ni mambo mengine yanafanyika tu baadaye huko namna hiyo. Kwamba natolewa tu maelekezo hapo fulani huko embu. Bwana asifiwe sana. Anarudi nyumbani mwalimu akiwa moyo uko safi, tuko sawa, Lakini pia huku anamshukuru Mungu, nimekutana na mwanafunzi wangu. Wewe baada au wakati utakapokuwa umeshindwa kukimbia sawa sawa, tengeneza watu watakao kuja ku back up, si ndio? Watu ambao watakupatia backup, watakuja kukuzunguka mara moja. Mzee, unasema kitu gani? Tuko tayari, tuambie, tukimbie mara moja. Hili liko kwenye uwezo wetu, kwenye serikali, kwenye jamii, kwenye familia. Hakikisha unapofundisha mafundisho yako yanastawisha kundi. Kama mchungaji unatakiwa kuangalia ustawi wa kundi. Kama mchungaji unatakiwa kuangalia ustawi wa kundi. Moja kwa pamoja tukiwa tumekaa hapa kama kanisa kwamba mmoja wanastawi, lakini pia mtu mmoja mmoja nyumbani kwake. Toa maelekezo afanye nini aweze kupiga hatua. Sasa najua YouTube hawajaweka. Ila nafanya makongamano.
Nafanya makongamano ya wafanyabiashara, wafanyakazi, nafanya makongamano ya vijana, lakini pia nikisimama kufundisha. Mimi sijui kitu kingine bwana. Cha kwanza, maisha ya mtu yabadilike. Cha pili, namwambia sasa ufalme umekuja hapa. Huu ni ufalme umekuja. Huu ufalme hauhitaji magonjwa, watu wenye magonjwa ndani yake, ndio maana naondoa magonjwa. Huu ufalme hauhitaji maskini ndani yake, ndio maana nafukuza umaskini. Huu ufalme hauhitaji watu waliochanganyikiwa ndani yake, ndio maana naweka akili zikiwa sawa sawa. Huu ufalme hauhitaji watu wenye mahusiano yaliyo mabovu mabovu ndani yake, ndio maana nahakikisha kwamba na mahusiano yakaa vizuri. Huu ufalme unataka watu wenye imani iliyokaa sawa sawa. Namba 5, kuandaa kundi. Kulinda kundi. Kulinda kundi. Kama mchungaji lazima uhakikishe kwamba unalinda kundi. Yohana sura ya 10 mstari wa 12 mpaka mstari wa 15. Kulinda kundi dhidi ya kundi lisilomjua Mungu. Yohana 10 mstari wa 12 mpaka wa 15. Kulinda kundi dhidi ya kundi lisilomjua Mungu. Linda kundi kwa kufanya maombi ya intercession. Linda kundi kwa kufanya maombi ya intercession. Linda kundi kwa kufanya maombi ya intercession. Uwe na muda wa kuombea. Unamsikia Yesu anaomba, sio? Kwenye Yohana 17, sio? Anasema siombi kwamba uondoke duniani, ila Baba nataka uwalinde na yule mwovu. Si ndio? Sasa sababu najua nikiondoka tu hivi adui atakuja huko. Na akija atawaharibu. Kwa nimekuja kwa maombi haya. Nimekuja kwa maombi haya ili kuhakikisha kwamba wao wanakuwa wako salama. Praise the Lord. Praise the Lord. Wachungaji wengi, baadhi ya wachungaji wana tatizo. Hawaangalii maisha ya watu, hawaangalii, hawaombei. Wanakuja kanisani, anataka ingie ibada, alafu watu waje kwenye ibada. Alafu watu wasipokuja sema, kwa nini? Mbona hamji kwenye ibada? Si na nini? Sasa mbaya zaidi anasahau huyu mchungaji. Anasahau kwamba anagombana na watu kwenye ibada ambao wameshakuja tayari. Alitakiwa agombane na wale watu ambao hawajaja sasa, unajua. Si ndio? Hawa watu ambao unawaambia kwamba hamji ibadani, si na ndio wamekuja wako hapo. Na usipofanya umakini hapa mchungaji, watu wamekaa pale na kuangalia wasema, huyu mchungaji dishi limeyumba. Mimi nakwambia ukweli, mnapiga kelele na watu, hamtoi sadaka, hamtoi fanya nini. Unaopiga nao kelele ni wale ambao wako kanisani tayari. Wale ambao hawakuleta hawako pale. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni kama inakuambia kwamba sasa toka nenda ka watafute kondoo wako ambao wamefanyaje? Wamepotea. Mimi mtu mmoja, ile nyomi yote ambayo mnaiona pale, na wajua wote. Wote, na asipokuja mtu najua. Watu wananiuliza, unawezaje kujua wakati watu wengi namna hii? Yesu anasema kondoo wangu wananijua, sauti yangu wanaisikia, sio sauti ya mwingine hawaisikii. Kwa hiyo ninajua tu kwamba kuna upungufu hapa fulani hayupo. Kwa hiyo nitatenga muda, nitakwenda, nitazungumza naye, nitakaa naye, nitaomba naye. Na ile changamoto alionayo nitahakikisha kwamba na mimi nahusika kuondoa hiyo changamoto. Kama sio kwa maombi, basi labda kwa kutumia fedha na au kwa kutumia ushauri, hiyo changamoto iondoke. Huyu mtu awe huru. Huyu mtu ni wa maana zaidi kuliko kitu kingine chochote. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Bwana Yesu asifiwe tena. Nani amefika Yohana 10 mstari wa 12 mpaka 15 Bwana? Nani amefika mara moja?
Tasoma kwa jina la Yesu.
Amen, karibu.
Mtu wa mshahara
Mtu wa mshahara.
wala si mchungaji,
Anasema hivi, mtu wa mshahara sio mchungaji. Kwa mnasikia anasema wala si mchungaji. Ungetakiwa unyooshe, mtu wa mshahara si mchungaji. Amen. Mimi sina hata shilingi 100 ambayo nachukua kwenye huduma kwa ajili ya kuendeshea maisha yangu. Shilingi 100. Sina hata shilingi 100 nayochukua kwenye huduma kwa ajili ya kuendeshea maisha yangu. Nilikuja hapa, nimekaa na mwalimu tangu tumeanza huduma hii, tumeendesha tangu hakuna mtu hata mmoja. Tumekaa tunatafakari neno, tumeanza kuomba watu waweze kuja, tumeanza kwenda kwenye redio, tumeanza kufanya kile, mpaka leo ninyi mmeweza kupatikana, mmefika hapa. Nataka niwaambie ukweli, tumetoka mbali na tumefika hapa tulipofika, hatutanii. Tunasikia mzigo sana ndani ya mioyo yetu kwa ajili ya watu. Na namna pekee ya kuwafikia watu ni kuwapata ninyi, ili kwamba muweze kuwa miguu yetu kuwafikia watu kwa haraka zaidi. Amen. Praise the Lord. Amen. Mimi nilikuwa natumia miezi 3 mpaka miezi 4 sijaja kwenye familia yangu, sijaenda kuiona familia yangu. Nikitoka kaskazini napita kwa Mkatanga, nikitoka kwa Mkatanga Mbeya, nikitoka Mbeya naelekea Mbozi kule. Na ni miezi. Nikitoka huko Mbozi nakuja Mbeya, nikimaliza Mbeya nakuja Morogoro, nikitoka Morogoro ndio nirudi nyumbani. Kuna wakati nimemaliza mwaka mzima sijaona watoto wangu hata mmoja. Nikifika watoto wako shuleni, namkuta mama tu yuko pale mwenyewe. Nikiondoka watoto wamerudi likizo. Nikifika watoto wameondoka wako. Nikafika mahali mwezi wa 12 nakumbuka nilikuwa natoka Mbozi nalia machozi. Naambia Mungu, hapana. Hapana. Na sina namna kwa sababu watumishi hakuna. Watumishi hakuna na kazi hii lazima isimame. Kwa naambia Mungu hapana. Nataka niwaone watoto wangu. Kwa naenda ndio tunaonana mwezi wa 12. Watoto wananiangalia wanalia, mimi mwenyewe nalia. Nasema Mungu, nimekuja kuwatelekeza watoto wangu kweli? Watoto wangu ili waweze kwenda shule, waweze kupata mavazi. Nilikuwa nauza mifugo ndani ya nyumba yangu, nauza mifugo, tunakatia pale nyumbani, tunakatia pale mifugo ya kukatia, mbuzi tunakatia hapo, ng'ombe tunawakatia hapo ndani. Kwa hiyo nauza ili waweze kupata school fees kwa ajili ya kuendelea na mambo ya shule. Niko busy na kazi ya utumishi. Leo namshukuru Mungu sana. Amefanya muujiza mkubwa sana kukuleta na wewe. Amen. Amefanya muujiza mkubwa sana kukuleta na wewe. Naomba niwaambie ukweli. Situmii shilingi hata moja ya huduma kwa ajili ya kuendesha maisha yangu. Kiwango ninachotoa mimi kwenye huduma ni kikubwa kuliko ile nyomi yote mlioiona pale ya watu. Natoa. Kwa nini? Nilijifunza kutoka kwa huyu mwalimu wangu huyu. Nilijifunza hapa. Wakati walipokuwa wanakuja hawa watu waliokuwa nakopa, mimi nilikuwa niko pale naangalia. Mbaya zaidi tumekaa tu tunapiga hadithi. Ni kufungua Biblia, ni kufungua tu mistari, ni kufungua tu mistari. Naandika, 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 naandika. Leo nina kitu cha kueleza watu. Amen. Praise the Lord. Tuko sawa? Kwa anasema mtu mchungaji ambaye kondoo si mali yake, mchungaji ambaye ni wa mshahara, sio nani? Twende mama.
Ambaye kondoo si mali yake. Humuona mbwa mwitu anakuja.
Humuona mbwa mwitu anakuja,
akawaacha kondoo na kukimbia.
Anawaacha kondoo, anafanyaje? Anakimbia. Huyu amepatikana na hilo bwana, shauri yake bwana. Shauri yake bwana. Nimezungumza naye sana bwana, shauri yake bwana. Huku hatunaga hicho. Huku hatunaga hicho. Huyu mkuu wetu alichosema, anasema anaacha kondoo wale wote 99, anawaacha waende huko. Hajali kwamba inakuwa, anaenda kwenda kutafuta mpaka ampate.
Na mbwa mwitu wakamata na kuwatawanya.
Maona hiyo kitu? Anasema mchungaji akikimbia, nani anaingia? Nani anaingia? Nani anaingia? Sasa unaelewa? Anza kufanya tathmini. Kwa nini haupigi hatua? Kwa nini haupigi hatua? Uthamini wako kwenye kundi bado Uko chini. Mungu akuleteje watu wengine wengi zaidi? Unaweza ukakaa hapa useme, Mungu naomba watu 1000 na nini. Okay, umeweza kuandaa mahali pa kuweka watu 1000? Kuna viti vya kukalia watu 1000? Au unataka wakae hapo juani waanze kuchomwa na jua wakati unawaeleza habari ya ufalme wa Mungu? Umeandaa jengo la kuweza kuingia watu 1000? Lazima akili zetu ziwe ziko smart. Tuko pamoja. Kinyume cha hapo, zaidi ya hapo, lazima uhakikishe kwamba unatengeneza huyo mtu mmoja na kumthamini, ili kwamba usio unamwacha tu alafu adui anaanza kupita naye. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Wapendwa hoye. Wapendwa hoye. Wachungaji mnanisikia vizuri? Okay. Kwa hiyo tumesema kwamba linda kundi, simamia juu ya lile kundi ambalo lisilomjua Mungu sije likaanza kushambulia kundi la Mungu. Amen. Namba 6, unatakiwa kuwaongoza hawa watu. Unatakiwa kuwaongoza hawa watu. Nimesema mtumishi lazima aonyeshe njia. Kwenye kitu chochote lazima aonyeshe njia. Washirika hawana fedha, utatoa fedha wewe. Hatuna sababu ya kukuamini, hatuna sababu ya kukufuata ikiwa wewe mwenyewe ni choka mbaya, alafu na sisi ni choka mbaya. Itakuwa ni kundi la watu choka. Tofauti gani unatuonyesha sasa? Unaweza ukatuambia nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo? Haleluya. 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 Sasa mnisaidie kama ikifika mahali tunataka tuna nini mniambie. Amen. Kwa hiyo hatuwezi kuwa na watu choka mbaya, mtumishi choka mbaya alafu na watu na wenyewe choka mbaya. Mbaya zaidi, watumishi mnafika mahali mnapoteza sifa yenu kwa sababu nakuta watumishi wengi wanafanya makosa yafuatayo. Huwa wanaamini kwa ajili ya watu, ila huwa hawaamini kwa ajili yao wenyewe. Narudia tena, watumishi wengi huwa wanaamini kwa ajili ya watu, huwa hawaamini wao kwa ajili ya maisha yao wenyewe. Ndio maana unaweka mkono na yeye amekuja anaamini na kulinganisha imani plus imani, anapata muujiza, mambo yanakwenda. Ukija kwa yule alinyosha mkono, yeye choka mbaya. Kwa nini? Hakuamini kwa ajili ya maisha yake. Ndio maana tuna watumishi wanatumia dawa, wanatumia paracetamol, lakini washirika wao wanatumia upako kuishi. Kiweka mkono kwa jina la Yesu, nimeamuru homa ikuache. Kweli anajikuta yuko fresh. Sasa yeye huyo aliachilia sasa kwa jina la Yesu, sasa homa imekuja. Mpendwa, wacha tu mafua yanasumbua sumbua sana, sijui ni dalili za homa, sijajua hivi kuna famasi yote hapa karibu hapa. Haleluya. Haleluya. Mwambie mwenzako amini kwa ajili ya maisha yako. Mwambie tena amini kwa ajili ya maisha yako. Alafu ndipo uamini kwa ajili ya watu. Amini kwa ajili ya maisha yako. Alafu ndipo uamini kwa ajili ya watu. Sikiliza. Wewe ni muhimu sana kuliko mtu mwingine awaye yote, usisahau. Nyuma yako kuna maelfu elfu elfu ya watu wanatakiwa kusimama kwa kukutumia wewe. Kwa piga picha, usimame uegemee nguzo ambayo imeoza. Kitu gani kinatokea? Naam? Wewe na nguzo. Nilijifunza haya kabla, na ndio maana leo naweza kuambia sina kujiproud mimi tena. Hivi ni kujiproud au nasema semaje, si ndio? Sina kujitafutia sifa, ninazo sifa kibao. Hela ninazo, Watu nao, heshima nayo. Praise the Lord. Nilimwambia Apostle Amani yuko wapi? Apostle Amani? Yuko sawa. Nilimwambia wakati alipokuja tu nikamwambia Apostle, nataka ufanye kazi. Ila mimi sitaki uzembe. Mimi nataka ufanye kazi. Na angalia speed ninayofanya. Kwenye kufikiri niko sharp kuliko maelezo. Lakini pia kwenye kutenda niko sharp kuliko maelezo. Okay, msisahau. Kwenye umri nasoma miaka 50 sasa na. Au ulikuwa unafikiria ulikuwa unaongea na mtoto hapa? Sio mtoto mimi. Praise the Lord. Kwa nikaanza kufundisha. Ndani ya muda mchache tu naye ameanza kukimbia. Juzi anatoa taarifa anasema, Apostle, naenda kufanya kikao. Nikasema kikao cha nini? Anasema naenda kwenda kufanya kikao cha kufanya ujenzi. Amenunua eneo milioni kadhaa na bado wako kwenye process ya kuongeza eneo jingine tena. Sio kwa sababu ya nani ya kuanzisha ibada huko. Wanawezeje kuingia ibada huko wakati kifaru niko huku? Praise the Lord. Hawezi. Kwa lakini hatuwezi kwenda kukaa unawafundisha watu mahali ambapo hapajakaa vizuri. Nikamwambia wajenge jengo. Kwa sasa hivi wako kwenye process za kujenga jengo. Na kamati zipo zinafanya kazi, kila kitu kinafanya kazi. Na mwisho wa siku ashukuriwe Mungu kwamba yuko kwenye process za kuongeza maeneo. Na mimi huku upande wa pili ambako ni senta kuu niko nanunua maeneo, habari nyingine kabisa kabisa. Na sasa yuko kwenye process za kununua usafiri wake sasa. Kwa shukuriwe Mungu na yeye sio choka mbaya sasa. Praise the Lord. Zaburi ya 23 amesema kitu gani pale? Mstari wa 3. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza. Hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza. Anasema huyo mchungaji mwema kazi yake ni kuhuisha. Nini maana ya kuhuisha? Naam? Kufanya? Kurudisha upya. Wote tuko pamoja? Wote tuko pamoja? Sasa nisubiri kwanza muandike mmalize ili mniangalie vizuri. Okay. Zaburi 23 nimesema mstari wa 3. Anasema hunihuisha nafsi yangu na kuni. Kwa anasema mmeniambia kuhuisha ni kufanyaje? Ni kurudisha upya. Kwa wale watu ambao mlionao, mmoja kuna hali zimepita kwao na kwa sababu hiyo wamekuwa choka mbaya. Okay, huku kwetu kwenye nchi yetu kuna biashara ya vyuma chakavu. Vyuma chakavu, si ndio? Okay, vile vyuma chakavu mnafanya vinapo kuna watu naona wanapita mtaani huko wananunua na nini, si ndio? Okay, wananunua wanafanyaje sasa?
Wanapeleka kiwandani, vinayeyushwa, kinatengenezwa chombo kipya.
Wanarudisha kiwandani, wanayeyusha.
Vinaenda alafu anatoa chombo kipya.
Kwa kile ambacho kilikuwa chakavu kinahuishwa, kinafanywa upya, alafu kinakuja chombo kipya chenye nguvu tena. Kilipokuwa kimechoka kinakuwa kama kinakatika katika na nini, lakini kikihuishwa sasa kinaanza kuwa chombo imara, chombo ambacho kinafaa kufanyia kazi. Nendeni mkawatengeneze watu. Nendeni mkahuishe maisha ya watu. Huisha maisha yako mwenyewe, huisha na maisha ya watu. Hili ni agizo wala sio ombi kwa maisha ya mtu yote ambaye ni mchungaji. Wote wanaonisikiliza mlioko hapa na ambao wananiangalia kwenye mtandao, wote ni agizo. La sivyo mtajikuta mmepanga kundi kubwa sana, mnakwenda jehanamu, huku mkimwangalia Mwokozi kwa nyuma namna hii.
Mwokozi inakuwa kuaje? Mbona tulikuwa tunapigaga kazi jamani, mapepo na nini na nini viliondoka. Lakini anasema kuna kitu nilikitarajia kwenye maisha ya watu. Litaka upeleke maarifa na ufahamu, uishe maisha yao, uyatoe katika hali ya makandamizo, uyafanye maisha yao kuwa mapya. Mtu akimuona mtu ambaye amekuja akafundishwa na wewe, amemuona Mungu mwenyewe, anamuona mtu ambaye anang'aa, anamuona mtu ambaye anastawi. Haitokei hapa mdomoni, inatokea ndani. Praise the Lord. Unahisi kama mtu angekuwa amekunywa supu ya moto namna ile, alafu supu imeingia tumboni ya kutosha, nini kinatokea? Naam? Jasho linatokea, sio? Okay, maana yake nasema ndani kuna kitu kimefanyaje? Kuna kitu kimeingia. Pelekeni kitu ambacho kiingie ndani ya watu, alafu tuanze kuona wanabadilika, si ndio? Praise the Lord. Namba saba, lisha kundi. Matendo ya Mitume 20:28. Lisha kundi. Okay, mimi ni profeti. Natoa challenge, si ndio? Kwa maprofeti walioko hapa Tanzania, tafuta namba yake uipate. Piga hiyo simu kama inapokelewaga. Naam? Hawapokei simu. Kwa nini? Wanachokiwaza kwamba wewe ni nani mpaka unanipigia mimi simu? Una level gani ya kuweza kunipigia mimi simu? Mimi sio kama hiyo. Nini inaitwa ufarisayo. Mimi sio kama hao, mimi sio kama yule. Ukiona sipokei simu, niko busy kama hivi ninavyofundisha hapa, simu zinaita. Zinaita kweli kweli, sio mchezo. Yaani zinaingia. Kuna saa unaweza ukatamani kuongea na mimi, huwezi kuongea na mimi hata masaa mawili, masaa matatu, simu zinaingia. Yaani naongea na mtu, simu zingine ziko hewani zinaingia. Nawaheshimu sana, pia nawapenda. Lisha kundi. Acha kwenda kujiona kwamba wewe ndio wewe. Yesu anasema kama mnisadiki mimi, sadikini juu ya kazi ninazozifanya, si ndio? Maana yake kazi zangu zinishuhudie kwamba mimi ni mtu wa namna gani. Bwana Yesu asifiwe tena. Tulisema Matendo ya Mitume 20 mstari wa 28. Nani amefika jamani? 20 mstari wa 28.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Jitunzeni nafsi zenu.
Jitunzeni ninyi wenyewe na nafsi zenu. Hicho ndicho cha kwanza kabla hujaenda kusimama mbele ya watu. Kabla hujaenda kusimama mbele ya watu, usiwafundishe watu kitu ambacho wewe mwenyewe hujakifanyia kazi kwenye maisha yako.
Amen.
Usiwaambie watu waishi maisha ambayo wewe huyaishi. Praise the Lord. Mimi ukinikuta hata nimevaa namna hii, sinaga shida. Awe mtoto awe mtu mzima. Sasa hiyo ni ya kwangu, ikiwezekana usiweze kuiga hiyo. Ila Mungu akupe ya kwako nzuri zaidi, si ndio? Mungu akupe ya kwako ambayo ni nzuri zaidi. Mimi kila mtu awe mwanamke au mwanaume namsalimia kwa kumpiga busu. Na wakati naongea naye utagundua utakuta mkono wangu umemshika. Na maana yangu nataka kuonyesha kwamba namthamini huyu mtu. Awe amevaa vizuri au amevaa vibaya, awe mzee awe kijana, wote utasikia nina maneno yangu mawili ama matatu namna ile. Kwa mwanamke utasikia nasema, mama yangu hujambo, unaendeleaje mama yangu? Ama ni message nimekuandikia, utaona pale. Kama ni mwanamke utasikia naanza na hiyo, mama yangu unaendeleaje? Kama ni mwanaume utasikia nasema, babangu unaendeleaje? Babangu hujambo? Okay, hivi Waswahili wanasema heshima ni utumwa, sio? Heshima ni utumwa, si ndio? Naam?
Naam? Wanasema heshima si utumwa. Na najua wakati mwingine huwa mnakaa hivi nakuwa kama mandazi fulani namna ile. Haleluya. Anasema heshima si utumwa. Kwa hiyo mimi kukuheshimu wewe siwezi kuwa mtumwa kwako. Na nielewa kitu naongea jamani. Sasa nini kimetokea? Wazee wote wakija mbele yangu wote wanasema shikamoo. Wote wazee wote, ana miaka ngapi ana shikamoo. Wanaume kwa wanawake wote shikamoo, watoto wote shikamoo. Tena sio shikamoo tu, shikamoo baba. Kwa nini? Kwa sababu mimi mwenyewe nawathamini, nawapenda. Na natumia lugha ambayo itakuwa rafiki kuwafanya wao waweze kuwa rafiki zangu. Amen. Jilindeni ninyi na nafsi zenu
Na lile kundi lote nalo
na lile kundi lote nalo
Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake,
ambalo Roho Mtakatifu ameweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, sio la kwenu. Shike mwenzako mkono, mwambie kundi sio la kwako. Mwambie tena kundi sio la kwako. Kundi ni la nani? Kundi ni la nani? Ni la Mungu mwenyewe. Amen. Amen. Ndio maana siku moja Yesu akawa anazungumza anasema, Baba nimekutukuza, si ndio? Baba nimekutukuza, ila sasa naona kama saa imefika, sasa na wewe unitukuze mimi mwanao. Haleluya. Alafu wakati fulani naona anashangilia katika Roho Mtakatifu, anasema wow, vitu vyote Bwana ameweka chini yangu, Baba ameviweka chini ya miguu yangu. Amen. Kwa kuna muda ambao wewe unapolisimamia kundi likakaa vizuri, likastawi vizuri, linaendelea vizuri, wanaelewa vizuri. Sasa hawapigi simu kila saa kwamba mtumishi na kikohozi, mtumishi sijui na kitu kile, mtumishi sijui kimekuwa. Sasa kumetulia sasa, wanasikia amani. Wakati wanaposikia amani, wakikuona wewe kama baba yao, kama baba yao, kama mama yao, si ndio? Si ndio? Unajua wanasemaje? Asema mama yetu yule anapita pale jamani. Yule ni baba yetu anapita pale jamani yule. Jamani. Amen. Hawaanzi kupiga kona wasema akiniona hapa we. Wanakuwa rafiki zako. Napenda niseme? Napenda niseme? Niki eneo la West Kilimanjaro ile kata SIHA. Nikiwaambia, nikakwambia tutembee kwa miguu. Eneo la mji tu. Tutembee kwa miguu. Labda kama kutoka hapa mpaka kwenye junction hapo. Junction sio kule juu, hapo hii barabara unateremkia kwa hapo hivi, si ndio? Hii ukitoka hapo hivi unazunguka hivi kuna junction iko pale. Naweza nikatumia masaa mawili kutoka hapa kufika pale, au zaidi ya hayo masaa. Waislamu wote watanikimbilia, wapagani wote watanikimbilia, matajiri wananikimbilia, watu wote ambao ni maskini kabisa kabisa wote wananikimbilia. Kwa nini? Kwa nini? Sina ubaguzi wa mtu awaye yote. Kumbuka kitu kimoja, Mungu hana dini. Nasubiri ingie vizuri hiyo. Mungu hana dini. Mungu ni baba wa wote wenye mwili. Kwa msije mkaenda kutengeneza dini. Msije mkaenda kwenda kutengeneza dini. Ukija kanisani kwangu utakuta Waislamu wamejaa kede kede, wamekaa na vibarakashe vyao na nini ile mabaibu, inaita baibu nini? Hijabu hiyo hiyo. Wamefunga. Tena mimi natamani tena wafunge mpaka ile ikae namna hii, yani ile ya hivi. Wafunge kabisa kabisa. Mungu hakai kwenye mavazi, acheni ujinga. Hakai kwenye kibarakashe, hakai kwenye baibui. Mungu anakaa ndani ya moyo wa mtu. Amen. Kwa hiyo kitu gani kinatokea? Wako pale na ni washirika, hawana shida yoyote, na wamejisajili kule, na wengine wanaendelea kuja kila siku, wanakuja kila siku, wanakuja, na wote wanahudumiwa sawa sawa. Hakuna cha ubaguzi eti kwamba hey, sasa huyu amekuja sio mtokecha wapi huyu, mara amekuja mchafu mchafu sio nani, afu mimi nimepiga suti yangu nzuri hivi kwamba no. Huyo ndio wa kwanza, namtafuta tena huyo.
Ambia asogee kwanza huku, nianze na huyu kabisa kabisa kabisa. Nianze naye kwanza. Amen. Kwa mjichunge ninyi pamoja na lile kundi ambalo Mungu amewaweka ninyi kuwa nini? Kuwa waangalizi. 8, namba 8, jali kundi kwa kuangalia hali ya watu. Jali kundi kwa kuangalia hali ya watu. Jali kundi kwa kuangalia hali ya watu. Kiimani, kiuchumi, kiafya. Jali kundi kwa kuangalia hali ya watu, wana hali gani? Kiimani, kiuchumi, kiafya. Namba 9. Nirudie tena namba 8 kama kuna watu nimewaacha nyuma. Jali kundi kwa kuangalia hali ya watu kiimani, kwamba wanakuwa kiimani. Je, kiuchumi wanakuwa? Je, kiafya wako sawasawa? Maeneo yote matatu lazima kama mtumishi uhakikishe kwamba kama mtumishi wa Kristo lazima uangalie maeneo hayo yote matatu. Ndio maana Kristo alikuwa maskini ili sisi tuweze kuwa matajiri, lakini kwa kupigwa kwake sisi tuliponywa. Tuko sawa? Lakini pia kwa kupitia imani ya Yesu Kristo kila kitu kinawezekana katika maisha yetu. Namba 9, kuangalia kundi kwa makini. Kuangalia kundi kwa makini ama kwa umakini, kuwa linaendelea mbele au linarudi nyuma. Kuangalia kundi kwa makini kuwa linaendelea mbele ama linarudi nyuma. Hamwezi kuniambia eti kwamba eti imeisha miezi miwili, miezi mitatu, unaingia ibada mara moja, mara ya pili, hakuna hata mtu anakuja anasema hodi. Anaingia ibadani kwako, aidha amekuja kuja kuhudumiwa au amekuja basi kuja kusikiliza neno, alafu unasema wewe ni mchungaji. Si wewe sio mchungaji. Kama angekuwa mwanamke amepika chakula kizuri, tunaelewaje kama chakula ni kizuri? Naam? Unapokila nani? Na wengine masazo. Aya bwana, asanteni sana. Mina, naam?
Watu wanapokifurahia kimsingi ndio unajua kwamba hiki chakula ni kizuri.
Okay. Unafikiri angepika mchemsho ungekuwa unanukia au kilichokaangwa ndio kinanukia? Naam? Kilichokaangwa ndio kinanukia, sio? Kwa hiyo kinaweza kikamfanya mtu huko pua zikanani akasema upande huo huku hivi kunaeleweka. Haleluya. Haleluya. Ndio maana nasema tena, lazima uhakikishe kwamba chakula unachoandaa kwa ajili ya watu ni chakula ambacho kinawatosheleza, kinaweza kutengeneza afya zao zikakaa vizuri. Kwa nini? Kwa sababu akitoka akienda, ataenda kumwambia mwingine kwamba bwana, kuna mahali nakulaga chakula nashiba vizuri. Alafu chakula chenyewe kinaeleweka. Kwa hata shangaa amemshika mkono amemleta. Okay, mnafikiri Natania leo ni miaka 7, si ndio? Ni miaka 7. Juzi ndio vijana wamenipigia piga pressure pale, baba, ngoja tuende kwenye YouTube, sijui kwenda kwenye mitandao ya kijamii, sijui Instagram, sijui Facebook, sijui Twitter, sijui nani. Hapa jamani, mimi niacheni kwanza bana. Niacheni mimi huko Facebook, sijui nani. Pasua kichwa tu mimi. Mimi na kazi na watu hapa. Hawakuwa wananielewa, lakini nilikuwa na jambo moja. Hivi Naenda Facebook, naenda si YouTube kule. Halafu mtu ananiona YouTube, halafu anakuja anakuta pale, anakuta niko na watu wawili. Anaanza kufikiria, hivi ni mimi nimechanganyikiwa au hawa waliokaa hapa ndio wamechanganyikiwa? Kwa muda nikakataa. Nikasema hapana. Sasa majuzi hapa sema kwa kiwango tulichofikia lazima tuende huko. Na watoto wangu wengine walioko huko mikoani huko wasema hapana, tunataka tukuone. Tunataka tusikie vitu huko. Tuko sawa? Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwanza, kitu cha kwanza, hivi sasa hata kama mtu akija atakuta kuna watu na wenyewe wapo pale, si ndio? Okay, usipange viti 50 wakati mko 6. Najua mtaniambia imani, si ndio? Najua mtaniambia imani. Imani nasema panga viti vingi kwa sababu watakuja. Imani sio msisimko watu wa Mungu. Imani sio emotion. Imani ni utulivu humu ndani humu. Humu ndani kukitulia, majibu umepata. Humu ndani hakujatulia, hata ungefanya fanyaje, hiyo imani ni sifuri. Tuko sawa? Sasa tunasemaje? Tunasema namna hii. Imagine amekuja brother pale. Na huyu brother amekuja, ametukuta watu 6, alafu ukumbi huku na kule, alafu viti vimepangwa huku na kule. Kitu cha kwanza anakaa sema, labda niwasubirie watakuja. Niwasubirie labda watakuja. Alafu baadaye anagundua kwamba hamna mtu mwingine. Alafu baadaye anajiuliza, sasa mbona vilipangwa viti vingi namna hii? Lakini busara ilikuwa inasemaje? Panga viti vichache. Kama ni 6, basi panga viti 8 au viti 9 pale. Vingine unavijua wewe, si viko? Si unavyo? Viache vikae hapo, sio haina shida. Alafu ukitoka kwenye ibada nenda kaanza kuzungumza na viti. Anza kuprofess kwenye viti. Sema ninyi muda wenu wa kukaa hapo umeisha, ni muda wa kwenda kukaliwa na watu kule. Kwa hiyo nawataka mkae kule kwenye ukumbi na watu wakuja kuwakalia wafike hapa. Tuko sawa? Sio anakuja anakuta viti 50, alafu anakuja anakuta watu 6. Unajua kitu anachokiwaza? Anawaza kwamba ninyi mliokaa hapo ama ninyi ndio mmechanganyikiwa, na kwa sababu hiyo na yeye akikaa pale atakuwa amechanganyikiwa, na kwa sababu hiyo salama ni kwamba yeye ajiondoe mapema kabisa kabisa, wacha aondoke kabla hajachanganyikiwa. Haina shida. Jamani, mnaongea na mtu ambaye amefanikiwa sana. Mnaongea na mtu ambaye amefanikiwa sana. Stani. Anasema wanajuhudi sana ila si katika maarifa. Lazima uhakikishe kwamba unatumia maarifa yako vizuri. Tuko sawa? Usije ukatumia maarifa yako vibaya. Tuko pamoja? Okay, kwa nilikuwa nasema angalia kundi kuwa lina kwa makini, linaendelea mbele au linarudi nyuma kwenye maeneo matatu. Unaangalia kwenye maeneo matatu: kiafya, kiimani, kiuchumi. Kiafya, kiimani, kiuchumi. Namba 10. Angalia huyu mtu anajishughulisha na makundi gani? Angalia huyu mtu anajishughulisha na makundi gani? Nani anaelewa kwamba makundi huwa yanapoteza? Makundi huwa yana ushawishi. Ukiwa unapenda kwenda kukaa na watu wa vikoba, watakushawishi kwenda kukopa. Muda wa kukimbia, wakati unakimbia unaacha nyumba yako, wala wenyewe hawapo. Na nisikia kitu naongea. Ukiwa unatembea na watu ambao hawamjui Mungu, ujue na wewe hali ya kutokumjua Mungu itaingia ndani yako. Angalia kundi, angalia maisha ya huyu mtu ni makundi gani anahusiana nayo. Angalia maisha ya huyu Mkristo ni makundi gani anahusiana nayo, na ili kwamba uweze kutoa ushauri haraka kabla ya matatizo hayajaingia. Waswahili wanasema ukitembea na mwizi unakuwa nani? Ukitembea na mwizi unakuwa nani? Okay. Ili kwamba usije ukapatikana na madhara, fanya hilo kwa haraka zaidi. Namba 11. Mchungaji anapofundisha anahitaji umakini.
Inahitajika umakini. Mchungaji anapofundisha inahitajika umakini wa hali ya juu, wa hali ya juu na bidii. Mchungaji anapofundisha inahitajika umakini wa hali ya juu na bidii. Mchungaji anapofundisha inahitajika umakini wa hali ya juu. Neno moja tu, neno moja tu linaweza likawa limeharibu kundi lote. Okay, nani anajua kitu kimoja? Wanasema Waswahili, kujenga nyumba sio kazi au ni kazi? Kubomoa ni rahisi, sio? Kwa kujenga ni kazi, ila kubomoa ni mara moja tu. Unagusa ukuta, unaenda chini, unagusa hilo paa, unatupa kule, biashara imeisha. Ndani ya dakika moja tu. Watumishi wengi wameshindwa kufika kwenye viwango ambavyo walivyokuwa wanakusudia. Kwa nini? Kwa sababu baada ya kuendelea huwa wanalewa sifa. Wanalewa sifa, na mwisho wa siku wanaanza kuanza kuzungumza vibaya dhidi ya lile kundi. Sasa najua ninyi haya hamjaona bado, nitakutana nayo. Nitakutana nayo. Amen. Lazima uhakikishe kwamba unakuwa makini sana unapofundisha. Watu wengine mmekuja hapa, hawa nyinyi hamna kitu chochote mnachokifanya. Hamna. Wewe. Hayo sio maneno ya mchungaji. Hayo sio maneno ya mchungaji. Biblia inasema maneno yenu yawe yamejaa nini? Yawe yamejaa nini? Yawe yamejaa munyu, munyu, munyu. Maana yake anasema nini? Yawe yamejaa chumvi. Ninyi ni chumvi ya dunia. Ila chumvi ikiharibika, haifai kwenye chai wala kwenye chakula. Oh, sorry jamani. Kumbe kwenye chai hatuweki chumvi jamani. Asante. Nafikiri ni kwenye nani? Kwenye chakula. Anasema ila watu huikanyaga ile chumvi kwa miguu yao. Inakanyago kanyago kabisa kwamba haina maana yoyote kwa sababu itatupwa huko. Watu watakanyaga tu. Lakini ilikuwa ni chombo kizuri sana cha kusababisha watu wote waseme, say. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe tena. Jamani mpo? Jamani mpo? Haleluya. Sawa sawa. Nataka nakaribia kumaliza. Nataka nizungumze kitu kimoja hapa. Pointi ya 12. Kumbuka nimesema kufundisha kunahitaji umakini na bidii. Usipokuwa na bidii huwezi kupata matokeo. Na mwalimu amezungumza hapa akasema, jamani, hakuna ng'ombe inaweza kutoa maziwa vizuri isipokatiwa majani ya kutosha na pumba na maji ya kutosha, halafu hiyo ng'ombe itatoa maziwa ya kutosha. Amen. Amen. Lazima uhakikishe kwamba huyo mtu ambaye Mungu amekukabidhi usimame mbele yake, lazima uhakikishe kwamba unatoa muda wako wote kumhudumia huyu mtu, maisha yake akikaa vizuri, umempata mtu ambaye ni mzuri. Huwa tunasema namna hii, kama kijiji kizima kingekuwa kina njaa, alafu mimi peke yangu nikapata magunia 200 ya mahindi, tuko sawa eh? Naweza kujigamba pale kwenye kijiji kwamba mimi ni tajiri? Naweza kusema kwamba njaa imeondoka nyumbani kwangu? Na kwa nini na wakati na magunia 200 bwana? Na kwa sababu mmoja watakuja kwangu kuja kutaka nini? Kile nilicho nacho, si ndio? Na mwisho wa siku nitatoa, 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 mwisho wa siku na mimi nitakuwa sina kitu tena. Sasa dawa ili kwamba mimi nisipungukiwe, nahitaji kujenga uwezo na kwao, si ndio? Najenga uwezo na kwao, alafu mwisho wa siku sasa tukija tunakuta wote tunayo. Sasa vitadumu sasa. Sasa vita, praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Tuko pamoja? Okay, kwa hiyo nilikuwa nimesema point namba 12, kufanikiwa.
Kufanikiwa ama kushinda kwake huyu mtu, kufanikiwa ama kushinda kwake huyu mtu ni uzima wake ama ni mauti. Kufanikiwa ama kushinda kwake huyu mtu ni uzima wake ama ni mauti yake.
Kushinda.
Kufanikiwa kwake huyu mtu ni uzima wake.
Umezungumza mawili maneno mawili au
Naam.
umezungumza kufanikiwa ama
Okay, kufanikiwa kwake huyu mtu ama kushinda kwake huyu mtu ni uzima wake ama ni mauti yake. Kufanikiwa ama kushinda kwa huyu mtu ni uzima wake ama ni mauti yake. Kwa hiyo akishindwa, mauti imeingia. Akishinda, uzima umeingia. Tamani kuona biashara ya mtu yeyote haifi. Wewe hujabeba mauti, wewe umebeba uzima. Tuko sawa? Tamani kuona, taka kuona afya ya mtu yote haitetereki. Aliye na agizo hawa watu waweje ni wewe na wala sio mtu mwingine yote. Kuna watu nimeweka garantini juu ya maisha yao na mpaka leo wanaishi. Nimesema huondoki duniani. Wao walizungumza wakasema hapana, kwa ugonjwa huu mimi naondoka sasa hivi, wala huwezi kunikuta tena. Lakini sema no, huondoki. Na mimi ndio nimeshikilia maisha yao, unajua? Si ndio amesema Mungu ameweka zamana maisha ya watu ameweka kwenye mkono wangu, sio? Kwa nimeshikilia uzima wao. Hawaondoki. Naam. Sikupati vizuri?
Anasema anaomba urudie hiyo pointi na.
Hiyo pointi namba 12. Okay. Pointi namba 12 anasema kufanikiwa kwake ama kushindwa kwake huyu mtu.
Kushinda ndio
Kufanikiwa kwake ama kushindwa. Tuko sawa? Kufanikiwa kwake ama kushindwa kwa huyu mtu kutaleta uzima kwake ama kutaleta mauti kwake. Akifanikiwa amepata uzima, akishindwa mauti imeingia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, sasa ndio maana unahitaji kufanya maombi ya intercession, sio? Unahitaji kufanya maombi tunaita ya kublock, maombi ya kukatizia. Tatizo lilikuwa linaendelea mbele, wewe unafanyeje? Unakatiza mbele ya tatizo. Tuko sawa? Nikaona kwenye movie fulani jamaa mmoja anampenda mwenzake kule na nini, alafu kumbe adui amekuja, alafu anamshuti jamaa, akapita chap, akaenda akamblock yule jamaa. Kwa hiyo akapigwa risasi, ila huyu jamaa awe nini? Yeye awe salama. Mwokozi naye alipoona kwamba mimi naangamizwa, Mwokozi naye alipoona mimi naangamizwa na nimewekwa kwenye target tayari, alichokifanya alidive, akapita uvup, akaja akanikinga mara moja mimi, alafu yeye akapigwa, mimi nikawa niko salama. Kiongozi yoyote ama mtumishi yoyote lazima ajitoe 100% kiasi cha kuangamiza maisha yake kwa ajili ya wale wengine. Praise the Lord. Lazima ujitoe. Ukiona una kiwango cha kujitoa kiasi cha kuangamiza maisha yako, wewe sio. Wewe sio. Na tutakutambua baada ya muda mfupi tu. Okay. 13, alafu nimalizie hivi vitu vichache hapa. Maendeleo muhimu kwa kazi ya mchungaji. Maeneo muhimu kwa kazi ya mchungaji.
Maeneo muhimu kwa kazi ya mchungaji. Jamani, tupo sawa sawa? Maeneo muhimu kwa kazi ya mchungaji.
Maeneo ama maendeleo?
Maeneo muhimu kwa kazi ya mchungaji. Maana yake nataka nilete msisitizo maeneo gani wale ambao tunataka kuanika ngozi, wapi tunakazia, si ndio? Kuna sehemu tunaita kuna kaa fresh, si ndio? Tuko pamoja? Uko sawa sawa? Nataka tuandike haraka haraka. Namba 1, kuombea watu. Namba 1, kuombea watu. Samueli wa kwanza sura ya 12 mstari wa 23. Kuombea viongozi ni sehemu hiyo hiyo ya kwanza. Na nimesema kuombea watu ni Samueli wa kwanza sura ya 12 mstari wa 23. Samueli wa kwanza sura ya 12 mstari wa 23. Lakini kuombea viongozi, Timoteo wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Timotheo wa kwanza 2:1.
Timoteo wa kwanza 2:1 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kuombea eneo. Mchungaji ni lazima awe upande wa Mungu. Mchungaji ni lazima awe upande wa Mungu. Hapana, bado niko moja tu. Bado niko moja tu, sijahama. Kutoka 23 mstari wa 13. Mchungaji ni lazima awe upande wa Mungu. Kutoka 23 mstari wa 13. Wacha tusome mistari michache tu hapo. Tuko pamoja? Tutasoma kitabu cha Samueli sura ya Samueli wa kwanza sura ya 12 mstari wa 23, alafu tutasoma na kitabu kile cha Kutoka na Timoteo tutaieleza tu. Samueli wa kwanza 12 mstari wa 23. Anasema namna hii, Samueli wa kwanza 12 mstari wa 23. Walakini mimi hasha nisimtende Bwana dhambi kwa kuacha kuwaombea ninyi, lakini nitawaelimisha katika njia iliyo njema na kunyooka. Mimi nisimtende Bwana dhambi kwa kutokuwaombea, si ndio? Lakini pia nitawaelimisha na kuwaongoza katika njia iliyofanyaje? Iliyonyooka. Timoteo, Paulo anasema kwamba uombee viongozi, si ndio? Waombee wenye mamlaka katika nchi, waombee viongozi wako wa mtaa, waombee viongozi wako wa kijiji, ombea serikali. Haya ni majukumu ya mtumishi ama ya mchungaji, kwa sababu yeye ni kuhani katika eneo husika. Anauleta utawala wa Mungu ambao ndio utawala pekee ulio na utulivu katika maisha ya mwanadamu. Amen. Jamani, tuko pamoja? Kwenye Kutoka anasema mtumishi anasema mtumishi lazima awe upande wa Mungu wakati wote. Lisitoke kinywani mwako neno lolote la miungu wageni.
Ukisikia nasema pepo, shetani toa mikono, kuna mtu amesimama mbele yangu, ninaamuru hicho kiondoke juu yake. Baada ya hapo sina issue yoyote na huyo sijui kibwengo, sijui namuita nani huyo. Hana maana yote kwenye akili yangu, hasumbui akili yangu. Kwa hiyo siwezi kupoteza muda wangu muda wote kila sana shetani. Unajua shetani amejiinua, unajua jamani shetani mjanja sana. Aliwahi kusoma shule gani bwana? Alisoma shule gani wewe jamaa? Ninyi mnajua Biblia inasema ninyi mna akili ya Mungu. Ninyi mna akili ya Mungu. Wengine mmesema amen, wengine mmepiga vichwa vimepiga shoti. Okay. Mtu anaweza kuzungumza kitu ambacho hakimaanishi. Anaweza kuzungumza kitu ambacho sio akili yake. Kwa hiyo hii ninasoma hapa ni akili ya nani? Hichi ninachosoma hapa ni mawazo ya Mungu ndio nasoma hapa. Ndio maana unasikia naimba anasema tumebadilishwa twafanana naye. Praise the Lord. Praise the Lord. Aliyebeba suluhisho hakuna mtu mwingine, na nimesema tena, hakuna mbadala wako duniani. Hakuna mbadala wako. Usipofanya wewe ndio mwisho na mwanzo ufalme umepata hasara. Amen. Namba 2, mchungaji anatakiwa kujifunza ili aweze kukiishi hicho anachofundisha watu. Mchungaji anatakiwa kujifunza ili aweze kukiishi hicho anachowafundisha watu. Haleluya. Njoo kwa Yesu utapata baraka, maisha yako yatabadilika. Mimi najua, nakuhakikishia uwezo wa Bwana uko hapa. Kesho ukiamka asubuhi utakuta Bwana amekubariki, una gari. Watu kesho anaamka anakuta nje kwake peupe. Kama ni miti iko karibu hapo imepuputisha matakataka yako pale. Hamna chochote. Nikasema mtumishi yoyote, watu hawamwangalii Mungu, watu wanaangalia maisha yako. Watu wanaangalia maisha yako. Yameweza kufiti kiwango gani kwa Mungu? Yameleta matokeo, yana matokeo kiasi gani? Na wao watakufuata. Okay. Najua nyie mmekuwa wanasiolojia sana, haina shida. Ila Mwokozi mwenyewe anasema wengine mpo hapa mnanifuata si kwa sababu mnataka kusikia neno la uzima hapa, ila kuna namna mikate mlikula mkashiba vizuri, kwa hiyo mmeamua kunifuata tena mje mkale mikate. Kwa kama huna kitu chochote hawaji kukaa na wewe. Mwambie mwenzako ni hasara maisha yako yakiharibika. Mshike mkono mwambie aisee ni hasara. Mwambie ni hasara. Haleluya. Na sasa kama kuna maombi ya private, uende ukakae na Mwokozi uzungumze naye maombi ya private, mwambie Mwokozi, Baba sasa nataka anza na mimi kwanza hapa, alafu ndio niende kwa wa jamaa huko sasa. Amen. Amen. Lazima tuanze kuona hicho. Narudia tena, asema mchungaji anatakiwa kujifunza ili aweze kulisha kukiishi hicho anachofundisha watu. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16. Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 15. Timotheo wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16 na Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 15. Lazima ulielewe neno kwa ufasaha, lazima ujitume katika kufundisha. Waswahili wanasema unafanya kazi kama mtumwa, si ndio? Alafu Unaishi kama nani? Kama mfalme. Usitarajie kupata matokeo mazuri kwenye kundi ikiwa wewe mwenyewe hukujituma kwa bidii kulifundisha kundi. Amen. Amen. Muda wangu unaisha, lakini naomba nimalize namna ile. Namba 3, kanisa litakapokuwa ongezeka kujifunza au ongeza muda wa kujifunza. Kanisa lako litakapokuwa linaongezeka, linakuwa kubwa, ongeza na muda wa kufanyaje? Wa kwenda kujifunza. Praise the Lord. Namba 4. Kuna mtu nimemwacha, nimesema kanisa namba 3, nimesema kanisa linapokuwa ama kuongezeka, na wewe ongezeka au ongeza muda wa kujifunza. Au watu wakiwa na ufahamu kushinda wewe, umepotea. Namna ya kulihimili kundi huwezi tena. Sasa kumbuka wewe ni mmoja tu, alafu maisha yako mwenyewe umejishindwa. Si ndio? Alafu wamekuja watu 10 na wenyewe na matatizo yao. Na wewe huna knowledge ya kutosha, ufanyeje fanyeje ili uweze kupambana na matatizo yako, umalize, alafu na uweze kupambana na matatizo yao. Unajua kitu kinachotokea? Unaona kundi limekuwa nini? Mzigo. Watumishi, mnanisikia kitu naongea? Mnanisikia kitu naongea? Mimi nawaambia ukweli. Leo nazungumza na ninyi hichi ninachowaambia hapa. Wala msiende mbali sana. Wala msiende mbali, si wapi miaka mingi. Niulize tu mwezi wa 12 kutoka sasa hivi hapa. Kila kitu nilichokuambia, nilichokizungumza hapa mwanzoni kabla ya kuanza kufundisha hapa, itakuwa imetimia. Maana yake nini? Kwamba nimezungumza alafu naingia kwenda kuhakikisha kwamba natafuta kujua na hicho kutaka hicho kitu kiweze kutimia. Kisipotimia maana yake nimekuwa mwongo. Okay. Ninyi mnafikiri natania? Wao nafikiri ilikuwa rahisi sana Elia kusema mbingu hazitatoa mvua kwa muda wa miaka mitatu na nusu mpaka kwa neno langu, si ndio? Ilikuwa rahisi sana, sio? Haikuwa nyepesi. Alizungumza alafu akatoka pale akaenda kuingia kukaa kwenye maombi mpaka neno lake liweze kusimama. Alafu usio kafikiria kwamba ilikuwa nyepesi kwenda kusimama tu kwamba sema, mvua sasa nyesha tu. Haikuwa nyepesi. Maandiko yanasema alienda akapiga magoti kwenye mlima Karmeli mara 7. Anamtuma Elisha na yeye ana kibarua chake cha kupanda kwenda kileleni mwa mlima kule. Aangalie upande wa baharini. Je, wingu limetokea au halijatokea? Maana mfalme yuko pale chini anasubiria jibu hapa. Mvua hainyeshi leo na leo naondoa kichwa chako. Haleluya. Amani iwe kwenu. Amani iwe kwenu. Wewe unafikiri jamaa aliomba maombi gani hapo wakati akiwa hapo juu na mfalme yuko pale chini na jeshi lake liko pale chini? Unaomba kama utaomba tena. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hiyo na akaomba kwa bidii na mvua ikanyesha na kichwa hakikuweza kuondolewa. Tuko pamoja? Nimesema namba 4, kuhubiri, kufundisha. Kuhubiri ni kutangaza na sio kufundisha. Kuhubiri, kufundisha, kuhubiri ni kutangaza na sio kufundisha. Na mimi wakati unaponisikiliza unisikilize kwa makini kweli kweli, kwa sababu naongea kwa mfumo ambao nataka akili yako na yenyewe ifanye kazi. Tuko sawa? Ikiwa kila kitu namaliza mimi mwenyewe, maana yake akili yako itakuwa imelala. Na akili yako ikilala lazima utakutoka hapa una kitu chochote. Kuhubiri, kufundisha.
Kuhubiri ni kutangaza na sio kufundisha. Ni kama kupiga mbiu. Anatokea mtu unasikia anapita mtaani, anasema nagonga kengele, nge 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 nge, kesho asubuhi tukutane kwenye mfereji pale, uje na beleshi na jembe. Hakuna mtu huwa anamuuliza yule mtu swali, si ndio? Hakuna mtu anamwambia oya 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 oya, oya, simama hapo kidogo, ngoja nikuulize swali. Tunaenda na mabeleshi na majembe, ni kitu gani tunachoenda kwenda kufanya? Atakachokuambia anakuambia nenda kwenye mfereji utakutana na maelezo huko. Kwa hakuna kuulizana maswali. Kwa tofauti ya kuhubiri na kufundisha, kufundisha watu wanatakiwa kuuliza maswali. Na usije ukajikuta kwamba wewe kila siku ni kuhubiri na wala hufundishi. Najua utakachokuwa umewafanya hawa watu, utakuwa umewafanya akili zao zisishiriki hicho ambacho unachokizungumza wewe, zisishiriki kufikiri juu ya hicho ambacho unachotaka kitokee kwenye maisha yao. Peleka kauli shirikishi kwao. Amani iwe kwenu. Kuna mtu ananielewa vizuri? Narudia tena, watu wanaangalia maisha yako, ni muhimu. Watu, kumbuka, wakati unapohubiri, wakati unapofundisha, watu wanaangalia maisha yako. By the way, kama ulikuwa unasimama ibadani tu hivi unafundisha, usisahau iko siku moja watakuja nyumbani kwako. Utakaposema, oh, mimi najua, oh, Bwana ni mwema sana katika maisha yangu, hakuna Bwana anafanya mambo na nini, oh, familia yangu na nini, wanakusikiliza tu. Iko siku wanasema ngoja tuende tukamsalimie mchungaji. Wakija pale wanaanza kuteremsha listi, anaangalia familia yako imekaa kaje, au maisha yake, uchumi wako umekaa kaje, waeke tiki au Mbona anakujaga kanisani anatembea kama malaika, anatembea kama panya, nani, jogoo limeangushwa kwenye maji. Umewahi kuangusha jogoo kwenye maji? Likiwa lilikuwa linene namna hii, linakonda linakuwa namna hii, linaanza kutembea nani. Sasa unajua kuna watumishi wanafikiri kwamba labda kukaa hivyo namna hiyo inakuwa kama malaika amekuja pale yani. Oh, wapendwa, unajua Bwana ni mwema. Nyumbani akifika ndugu yangu, wewe anashika kiuno anang'aka kuliko. Kwa hiyo anakuja anaangalia, okay, anaongeaje na mke wake? Ama waeke tiki ama waeke. Kwa hiyo anaangalia maisha yako. Maisha yako akiwa mabaya, kundi lote. Kundi lote. Huwa tunasema namna hii, kama uliingia kwenye ibada ukaanza kwa sauti ndogo, waimbaji wanajua, si ndio? Ukianza kwa sauti ndogo, katikati huna mahali pa kubadilika tena uweze kuleta sauti kubwa. Kama ulianza ibada ukiwa oh, haleluya, Bwana ni mwema, oh, oh, katikati huna namna ya kufanya usabatamu. Hivi ni kusabatamu au ni kufanyaje? Sijaelewa nimeongeaje? Amani iwe kwenu. Amani iwe kwenu. Katikati huna mahali pa kutabasamu tena, si ndio? Kwa nini? Kwa sababu ile namna uliyoweka ndani yako inatokea ndani, ujue. Inatokea ndani, inakuja nje. Amen. Sasa wapendwa, nimemaliza. Anasema wasisitize watoto wako, wasisitize watoto wako kuhudhuria ibada. Wasisitize mno. Waebrania ndio mstari wangu wa mwisho. Halafu niongee vitu vichache nimalize pale. Waebrania 10 mstari wa 35. Waebrania 10 mstari wa 35. Msiache kukusanyika kama ilivyokuwa desturi ya watakatifu. Tuko pamoja jamani? Hatuhitaji kanisa ambalo hawajifunzi neno. Kilichosababisha maisha ya watu yameharibika kiwango hiki, leo tunaanza kupambana kwa nguvu zote namna hii na mafundisho mabovu yameingia, ni kwa sababu ya kutokujifunza. Sasa kama wewe umekuwa na uelewa mzuri, sasa unahitaji kupeleka uelewa mzuri kwa watu. Amen. Toa muda wako, nenda kawaeleze habari njema. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nashukuru sana. Naamini tutakuwa na kanisa lenye nguvu, lakini tutakuwa na washirika.